Bana, leo nataka nikufundishe nini maana ya imani yenye matendo. Kama vile Yakobo anavyotuambia wazi ya kwamba wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Basi nionyeshe imani yako pasipo matendo na mimi nitakuonyesha ya kwangu yenye matendo. Naye anasema wazi, kama mwili ulivyokuwa pasipo roho umekufa, ndivyo imani pasipo matendo imekufa. Sasa nataka nikufundishe nini maana ya imani yenye matendo. Maana leo asubuhi nilimuuliza binti mmoja kwamba imani yenye matendo ina maana gani? Naye akaniambia imani yenye matendo ni uthubutu, ya kwamba mimi ninakuwa ninaamini nitakuja kuwa na saluni zangu. Hivyo naanza kufungua moja ambayo hiyo moja ndio itakuja kuleta nyingine nami nitakuwa na nyingi. Nikamwambia hapana, hiyo sio imani yenye matendo, huo ni uthubutu. Sasa nataka nikufundishe nini maana ya imani yenye matendo. Imani yenye matendo ni kumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo na kuyafanya mapenzi yake, sheria zake, amri na maagizo yake kuyashika vyema, kama Biblia inavyosema kwamba enendeni kama inavyoipasa Injili. Kama vile Bwana wetu Yesu alivyoenenda ndivyo wewe unavyopaswa kuenenda, ukiyafuata mapenzi, sheria, amri na maagizo yake, ukitenda mema, ukifanya fadhili zake kwenye kila eneo utakalokuwako. Hiyo ndio imani yenye matendo. Maana ukisoma katika Yakobo 2 pale mwanzo anakuambia ya kwamba mtu akizishika sheria na akianguka kwa neno moja amevunja sheria yote. Maana yule aliyosema usiibe ndio aliyosema usizini. Kwa hiyo ukiwa hujaiba lakini umezini, tayari umevunja sheria yote. Kwa hiyo imani yenye matendo ni kushika amri, sheria na maagizo ya Mungu. Hapo ndio utakuwa una imani yenye matendo. Lakini ku take action, kusema kwamba nitakuja kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, hivyo naanza na biashara hii ndogo kwa hizi fedha zangu, ambapo hii biashara ndio itakuja kufungua biashara nyingine, ukadhani hapo unafanya imani yenye matendo. Hapana, hapo wewe umefanya uthubutu ambao unajiamini, unaamini kwamba utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini hauna imani yenye matendo. Maana ukiwa unaanza biashara lakini unazini, wewe hauna imani yenye matendo kwa kuwa umevunja sheria. Ukiwa unaanza jambo lakini wewe ni msengenyaji, na kuwa wewe hauna imani yenye matendo, imani yako inakuwa imekufa. Kwa hiyo tangu leo unapaswa ujue kwamba imani yenye matendo ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuzishika sheria, amri na maagizo yake. Hapo utakuwa umefanya imani yenye matendo. Maana Ibrahim mwenyewe alimtoa Isaka akaamini kwamba Mungu anaweza kumfanya mwingine kwa mfano wa huyu hata kutoka kuzimu. Yeye alikuwa anamwamini Mungu na akayafanya mapenzi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Hivyo na wewe kama unataka kuwa na imani yenye matendo, basi tangu leo hii fanya mapenzi ya Mungu. Kila unakoenenda jionyeshe kwamba wewe umekubaliwa mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutayari kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukienda huku, ukienda kule, ukiwa chuo, ukiwa shambani, ukiwa kila eneo, kila mmoja anayekutazama ajue kwamba huyu ana Mungu ndani yake. Kusema kwako, kutenda kwako kutaonyesha kabisa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro akaulizwa kwamba wewe ni mmoja wa hawa, wewe ni mmoja wa mwanafunzi wa Yesu, naye akasema hapana, mimi sio mmoja wao. Lakini Petro aliambiwa kusema kwako, kutembea kwako unaonyesha kabisa ni mwanafunzi wake. Yeye alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa anaonekana kabisa kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama una uthubutu na hautendi sawa na Biblia inavyosema, wewe hauna imani yenye matendo, na anaweza akaja na ukaachwa. Ili usiachwe, inatakiwa kila unakoenenda unayafanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio imani yenye matendo. Basi nikusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Shalom, shalom.